Fainali ya kombe la shirikisho la CAF itakayochezwa siku ya kesho majira ya saa 10 kamili jioni kati ya Young Africans dhidi ya USMA kutoka Algeria. Mbele yenu hapa upande wangu wa kushoto ninaye msemaji mkuu wa serikali kaka yetu Gerson Msigwa, lakini pia upande wangu wa kulia ameketi nahodha msaidizi wa kikosi cha Young Africans Dickson Job. Kubwa ambalo limetufanya tuombe muda wenu mdogo wa kuzungumza na nyie, nyote ni mashuhuda. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza hamasa kubwa ambayo alianza kwenye kuvipa nguvu vilabu vya Tanzania kwenye ushiriki wao wa michuano ya kimataifa, alitoa ahadi ya kununua tiketi 5,000 ambazo Watanzania watapata nafasi ya kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya kesho kuja kushuhudia mchezo huu. Hapa tunaye Gerson Msigwa ambaye atatueleza sasa amekuja na utaratibu gani hapa, kama amekuja na tiketi au amekuja na kibunda. Lakini nafahamu ukimuona Msigwa unaona hela. Kwa hiyo tumkaribishe kaka yetu Gerson Msigwa azungumze na sisi kuhusu ahadi hii ambayo alitoa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Karibu mheshimiwa.
Haya, mambo ya Yanga, ukitaka kuongea unasikia mlio wa Boeing 787. Nakushukuru sana Ali Dickson. Najua mnajiandaa vizuri, hongereni sana na ndugu zangu waandishi wa habari. Mimi niko hapa kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuunga mkono hamasa kwa wachezaji wa timu zetu, na sasa tunazungumza timu ya Yanga. Ameahidi mambo matatu. La kwanza, ameahidi kila goli litakalofungwa na Yanga kwenye hatua ya fainali ni shilingi milioni 20. Kwenye nusu fainali alitoa milioni 10 kwa kila goli na ametekeleza. Kabla ya nusu fainali ilikuwa kila goli moja shilingi milioni 5 na ametekeleza. Na sasa tunakwenda kwenye fainali, mzunguko wa kwanza kesho, goli lolote litakaloingia kwenye nyavu ni shilingi milioni 20. Hiyo ni ahadi ya kwanza. Ahadi ya pili, ameahidi kutoa ndege kwa ajili ya kupeleka timu Algeria kwenye mchezo wa pili ama wa marudio wa fainali kati ya Yanga na USM Alger. Ahadi iko pale pale, ndege imeshaandaliwa. Yanga wajiandae kufanya vizuri kesho na wasiwe na stress ya usafiri. Watasafiri na Twiga mpaka Algeria ambako watakwenda kucheza mchezo wa pili. Ya tatu, akaamua aanzishe safari ya hamasa, watu wachangie uwanja wa Benjamin Mkapa ujae. Na Mheshimiwa Rais amenituma niwashukuru wote ambao wamejitokeza kununua tiketi kwa ajili ya mashabiki kujaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho ili waishangilie timu ya Yanga. Tunataka ushindi mkubwa kesho hapa nyumbani, tukawashinde pia na kwao, lakini kwanza tunautaka ushindi wa hapa. Kwa hivyo Ali, mimi nimekuja kwanza na salamu za Mheshimiwa Rais, anawatakia kila la heri timu yetu ya Yanga kesho kwenye mchezo wao dhidi ya USM Alger. Anawatakia heri wachezaji waamke wakiwa na akili timamu, wakiwa na nguvu, wakiwa na ari, wakiwa na mahaba na Yanga na Tanzania. Lakini pili, Mheshimiwa Rais anawatakia kila la heri viongozi wote wa Yanga. Hakikisheni mnasimamia mipango mlioifanya. Serikali ina imani kubwa na nyinyi kwamba mmejiandaa vizuri, na kesho tutaanza safari ya kukamilisha historia. Tumeshaandika historia, sasa tunafanya kazi ya kukamilisha historia. La tatu, anawatakia kila la heri mashabiki, tuje uwanja wa Taifa. Sisi ni wachezaji namba 12, Kwa tukacheze namba 12 yetu vizuri, wachezaji wetu wasichoke kwa kutotiwa moyo. Kwa kesho tukawashangilie kwa nguvu, washinde. Lakini jingine kanituma nije nitekeleze ahadi aliyoitoa. Kasema, Msigwa, niliahidi hadharani kwamba nitanunua tiketi 5,000 za mashabiki. Naomba ukakabidhi fedha za tiketi 5,000 hadharani. Kwa hiyo Ali mama hana mbambamba, tumeshasema, na goli la mama liko vizuri. Kesho wakifunga magoli milioni 20 kwa kila goli, na hapa nimekuja kukabidhi shilingi milioni 25 za tiketi 5,000 za mashabiki watakaoingia uwanjani kesho Benjamin Mkapa. Tunataka watu waje wajae uwanjani, wasiwe na stress ya kutafuta pesa ya kiingilio. Kwa hivyo, kwa sababu michezo haina maneno mengi, naomba niruhusu nivute mkoba au nirudi nao.
Ruksa mheshimiwa.
Yanga one. Kwa hivyo Yanga kila ukiwasha mic unasikia sauti ya boy. Eh? Sawa. Basi mimi nimekuja kuleta hizi hapa milioni 10 na hizi milioni 10 na hii milioni 5, jumla milioni 25. Naomba nikukabidhi Ali au sawa. Niachane na hela. Sawa jamani. Basi nawashukuru sana. Aha. Haya. Hizi kamera hazilii kama ule mlio wa ndege. Kipiga tusikie ding ding. Haya. Asanteni sana. Asante sana. Kwa mimi nimekamilisha hali.